Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim. Amma ba'du, akhi wa ukhti, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biidhnillahi taala, tukiwa katika mwendelezo wa mfululizo wa kipindi ambacho kimebeba jina Alhasadu min al-Aqarib, hasad kutoka kwa watu wako wa karibu. Na naomba ndugu yangu ufahamu, hasadi mara nyingi sana wakati mwingine inaweza ikatoka katika watu wako wa karibu kabisa, wa karibu, bali usishangae wakati mwingine hasadi hata ikatoka wakati mwingine hata kwa kiumbe aliyekuwa amekuwa ni sababu kukuleta duniani, ambaye ni mzazi. Wakati mwingine akawa kafadhilisha watoto wengine kuliko mwingine kutokana na baadhi ya, naye ni kiumbe. Wakati mwingine pia ikatoka katika ndugu zako, wakati mwingine ikatoka hasadi hata wakati mwingine kwa mke wako. Inawezekana labda ulizaa upande mwingine watoto wale kawa ni wazuri zaidi, wana kipato. Ala kulli hal, hasadi pia haiambatani na kipato. Wakati mwingine unaweza kufanya hasadi kwa sababu ya afya njema uliyokuwa nayo. Hasad min al-aqarib. Kitu gani unatakiwa ufanye? Wakati mwingine mwanadamu anaweza akawa yeye mwenyewe ndio sababu ya kuweza kushawishi watu kuweza kumhusudu. Lakini katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika baadhi ya maneno mazuri aliyozungumza kwamba istainu ala al-injahi al-hawaij bil-kitman fa inna kulli dhi ni'ma fa inna kulla dhi ni'mati mahsud fa inna kulla dhi ni'mati mahsud, kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Katika jambo ambalo ni kubwa sana ni mwanadamu kuficha baadhi ya neema ambazo unaweza ukazificha. Usiwe wewe ni sababu, ni chanzo cha kuweza kuwafanya watu wa kuhusudu katika maisha yako. Ficha baadhi ya neema zako ambazo inawezekana zinaweza kufichika. Na ndio maana mpaka katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu akiona hata ndoto nzuri katika maisha yake asimwambie isipokuwa mtu ambaye anayemwamini, asimwambie isipokuwa kipenzi chake ambaye anajua kwamba furaha yake yeye ni furaha ya yule anayemwambia. Kwa sababu unaweza ukahusudiwa hata kwa kupitia ndoto, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam. Ndugu zake Yusuf walimuhusudu pamoja na kuona mazingira ya mapenzi ya mzazi, lakini ile ndoto walipopata taarifa iliwaumiza sana, kwamba sisi tutakuwa chini ya huyu ndugu yetu, atakuwa mkubwa huyu. Na mzee Yakubu alilitambua ile, akamwambia la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida inna ash-shaytana lil insani aduwwun mubin. Kwa hiyo katika jambo la mwanzo ambalo ni kubwa sana, ficha neema zako. Ficha, sababu kule kuficha kwako inakuwa ni sababu ya wewe kumfanya mtu asijue kunaendelea nini. Nabiullah Yaqub alayhi salatu wassalam akiwa na watoto 12, lakini akiwaambia ya baniya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabi mutafarriqa, wanangu msiingie nyinyi kwenye mlango mmoja. Misri au katika ile miji mikubwa ukiingia kuna milango tofauti tofauti. Kuna mlango ambao inawezekana mlango unaweza ukaingia ikawa mlango ule ukaingia ikawa ni mkaingia kwa pamoja mkatambulika kwamba nyinyi nyote ni ndugu. Kuonekana watoto wa kiume 10, 12, baba mmoja, hii mnaweza ikawa ni sababu ya nyinyi kupatwa na jicho. Sema khafa alaihi min alain, aliogopa mzee Yaqub wasije wakapatwa na jicho watoto wake, kwa ile kwamba watoto 12, watoto 10 wote wakiwa ni baba mmoja kiume mashujaa. Akamwambia wanangu, la tadkhulu min babin wahid, msiingie kwenye mlango mmoja, wadkhulu min abwabi mutafarriqa, kama ni wawili wawili, waingie hapa waingie hapa. Yote ni kukata ile neema isipate kuonekana kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo katika jambo la mwanzo ndugu yangu mtazamaji, katika upande wa neema, ficha baadhi ya neema zako ambazo unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, kwa sababu zinaweza kuwa ni chanzo cha kuweza kufanyiwa hasad. Lakini jambo la pili ambalo ni kubwa sana katika hasad min al-aqarib, vipi utaweza kujiweka mbali? Vipi utaweza kujiweka mbali Na hasadi mbalimbali. Katika jambo ambalo ni kubwa sana, kithirisha katika neema mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kithirisha kalima ambao wanasema wanachuoni, unapoikithirisha inakuwa ni sababu kubwa sana ya kuweza kukuondoshea macho ya watu. Kithirisha sana masha Allah, la haula wala quwwata illa billah. Bali mpaka imekuja katika Qur'an al-Karim, yule ambaye alioingia kwenye shamba lake wa huwa dhalimun li nafsi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada wama adhunnu as-sa'a qa'ima wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsihi, akaingia kwenye shamba lake na yeye mwenye kuidhulumu nafsi yake. Qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada. Ile kujifakharisha na kitu unachokiona ukafanya ni akili yako, hii peke yake pia inakuwa ni sababu ya hasad inapokuja inakuwa hauna kinga. Mwenzake ambaye ni muumini akamwambia, laula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah, lau kama uliingia kwenye shamba lako ukasema ma sha Allah. Nasema ni moja katika baadhi ya kalima inayoondosha hasad, kule majivuno, ma sha Allah, la haula wala quwwata illa billah, yani hakuna hila yoyote niliyoifanya wala hakuna nguvu isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kithirisha sana katika neema Mwenyezi Mungu alizokupa, kila ukiona masha Allah, yani uinasibishe na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Bali pia kithirisha la haula wala quwwata illa billah. Sisi hatuna hila yoyote na wala hatuna nguvu yoyote ila kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno yanakuwa ni kinga kubwa sana katika kukingwa na macho ya husad. Lakini vile vile katika baadhi ya mambo ambayo ni makubwa sana, kithirisha adhkari za asubuhi, jioni, hasa mwanadamu hajui ni wakati gani inawezekana kuna baadhi ya jicho la mtu litaweza kupita, mtu mwingine jicho lake linaweza likavunja kikombe, inaweza ikafanya mashine iweze kushindwa kufanya kazi. Bali mpaka kuna baadhi ya husadi wanatolea mifano, asema alikuwa kuna kipindi kimeingia njaa, kuna bwana mmoja akapita na ngamia, akatamani kumla yule ngamia, akamwambia wanawe, chukueni kisu, yule ngamia hatofika mbali. Kashamtazama kwa jicho la hasad, na mwenyewe anajijua. Kuna baadhi ya watu wana hasad, na mwenyewe anajijua sasa. Ana kitu akitazama, ambia wanangu, mfuateni yule aliyopita na ngamia, hatofika mbali. Na ni kweli, afika usoni kuta ngamia ameanguka, kila alivyomfanya mwisho akachinjwa, akapata nyama. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni kubwa sana, kubwa kubwa katika baadhi ya mambo atakiwa mtu aweze kuyaangalia vizuri ili iwe ni sababu ya kuweza kujikinga na husadi. Ndugu yangu mtazamaji, tulikuwa tutazungumzia njia mbalimbali za kuweza kujikinga na hasad. Mojawapo, ukithirisha kusema masha Allah, la haula wala quwwata illa billah, kithirisha sana adhkari mbalimbali, lakini vile vile katika jambo jingine usipende kuonesha neema zako walizopewa na Mwenyezi Mungu kwa kila mtu, hasa wale watu ambao huna amani nao. Nyoyo za watu ni dhaifu sana. Kuna mwingine anaweza akapata akakufanyia hasadi kwa kitu kidogo sana ambacho huwezi kudhania. Ndugu mtazamaji, wakati ni ukuta, tukutane kwenye kipindi kitakachofuata biidhnillahi taala. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.